Bungoma County Senator Wafula Wakoli has distanced himself from the ongoing political debates surrounding the 2027 gubernatorial race in the county, stating that his primary responsibility is to provide oversight over the county government's operations.
Gavana afanye kazi kusaidia watu, achimbe maji, atengeneze barabara, vikundi vya kina mama vipewe pesa, michezo iimarishe Bungoma. Hiyo ndio kazi mlinipa, nilete pesa. Gavana afanye nini? Kazi.
Speaking on the matter, during a church service at Misikhu in Webuye West constituency, Bungoma County, Wakoli urged those eyeing the governor's seat to steer clear of divisive politics and instead focus on sharing their development agendas with the people.
Mimi huwa situsi mtu, siwezi dharau mtu, siwezi kejeli yeyote, kwa sababu umbali nimetoka hainiruhusu kuonyesha mtu kidole. Na mimi naomba tu mniombee niwe na hekima, niongoze watu kwa busara. Pale palipo na shida tukae tusuluhishe, kwa sababu amani haiji kwa kugombana na kutusiana.
He further noted that it's too early for aspirants to begin active campaigns for the 2027 general elections.
Kuna wale wanasema wako mrengo hii na wengine mrengo tofauti. Mimi Bungoma niko kama defender, ama kwa rugby wanaitwa fullback. Yaani kama ni penalty unakaa unaangalia huyu mtu anakuja namna gani. Yule ako na mpira oversight, mimi nafanya serikali ya ndugu yangu Ken Lusaka kuhakikisha kazi inafanyika.
However, the senator assured the public that he will announce his official position on the Bungoma gubernatorial race at an appropriate time.
Siku ikifika, mimi kama kiongozi wa chama cha Ford Kenya, chama kikipeana mwelekeo, mimi nitapiga bao tano na tunaanza campaign, kwa sababu wakati wa campaign itakuwa imefika.
Reporting for Tandao News Outlook at 1, I'm Felix Wanjala.